E bwana, hii ni moja kati ya taarifa ambazo of course zimeweza kushtusha idadi kubwa ya watu na wengi pia kulizwa kweli kweli, kwa sababu hawakutarajia kuweza kukutana na vitu kama hivi, haswa vikiweza kuwahusu watu ambao wamekuwa wakiwakubali sana katika industry na watu ambao wamekuwa wakiwapenda, naweza nikasema katika industry, kwa sababu hawa ni masuperstar wakubwa na ni macelebrity wakubwa ambao of course wamekuwa wakizidi kuexcel kila siku na kuendelea kukua kwa kasi kutokana na ile value ambayo wamekuwa wakideliver kila siku, na of course kadri ambavyo wanazidi kuendelea kuexcel ndivyo ambavyo pia wanaendelea kupata idadi kubwa ya watu ambao hawa bwana wameendelea kulock in kutaka kupata updates mpya kuhusiana na hawa macelebrity, vitu ambavyo wanakuwa wanavifanya, lakini pia lifestyle yao ya kila siku na the way ambavyo wamekuwa wakiishi. So chochote ambacho kinakuwa kina happen dhidi yao, basi wanakuwa kinapata attention kubwa sana kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba idadi kubwa ya watu bwana inakuwa macho kutaka kujua vitu vingi sana kuhusiana na hawa macelebrity. At the end of the day tunazidi kuwaona wanazidi kwenda viral na kuzidi kuonekana kwamba wanazidi kutrend kila siku. So kuna moja kati ya issue ambayo imeweza kutrend right now katika mitandao ya kijamii, na hii ikimhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa 255. Of course ni issue fulani hivi naweza nikasema imebase kifamilia kweli kweli, kwa sababu jambo hili limekuwa ni very serious kutokana na hichi ambacho kimeweza ku happen muda huu na kikiweza kumuhusu moja kati ya celebrity ambaye anatokea hapa 255. Kumbuka kwamba amekuwa ni GOAT kweli kweli, na mimi napenda kumuita the door opener kutokana na vitu vyake vikubwa ambavyo amezidi kuvifanya katika industry kwa kuweza kuacha alama kubwa sana katika industry na kufanya pia mziki kuzidi kuonekana kwamba umekuwa ni biashara kubwa sana sana sana, kwa sababu ameitransform kutoka kwenye mazingira ya kuwa local kuonekana kwamba ni biashara ambayo sio kweli, lakini ameileta katika level ambayo zimeonekana kwamba mziki ni biashara kubwa sana, na of course imekuwa ikifanya watu wengi sana kuweza kubenefit hapa katikati, kwa sababu utamkuta msanii mwenyewe ana benefit, na ana benefit vipi? Basi ataweza kubenefit kwa kuweza kuokota kwenye digital platforms, iwe ni YouTube, Audiomack, Deezer, Spotify, TikTok na maeneo mengine mengine, iwe ni Amazon, Tidal, ambako huko anakuwa anauzia muziki wake. Lakini nje hapo pia anakuwa anapata shows mbalimbali baada ya kuweza kuokota kwa mapromoter. It means zile shows anakuwa anazifanya, basi anakuwa anaokota fedha nyingi ambazo hizi pia zinamfanya anakuwa na uwezo wa kwenda kusurvive katika maisha yake na vitu kama hizo. Lakini pia unakutana na watu kama maproducer ambao wamekuwa wakiproduce beats ambazo hizi bwana zimekuwa zikiendelea kufanya msanii anakuwa anadondosha verse na muziki wake unakuwa unaenda viral. So producer lazima aweze kuokota kwa msanii na vitu kama hizo. Vivyo hivyo kwa madirector ambao of course nao wanakuwa wanaokota kwa wasanii kutokana kwamba wanakuwa na shoot machupa makali ambayo haya bwana wakienda bwana wasanii kuya post katika digital platform kama YouTube, basi anawapatia fedha nyingi sana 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 sana. So ni mchezo ambao umekuwa na watu wengi sana ambao wanakuwa na benefit. Kuna ma manager ambao wanakuwa na manage wasanii ambao of course wanakuwa wanaweka mpunga kwa kuweza kuhakikisha basi wasanii wao wanakuwa wanafanya vizuri sana, na at the end of the day bwana, baada bwana ya kitu chochote kuweza kukamilika, msanii kuweza kucorrect maokoto yake, basi wanagawana percent na manager huyo. Lakini pia kuna watu ambao wanaitwa promoter ambao hawa bwana wanakuwa wanamlipa msanii kwa ajili ya kuweza kuperform show na vitu kama hivyo. So industry imeweza kuonekana kwamba imekuwa ni pana kweli kweli, na mwisho wa siku watu wengi sana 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 wana uwezo wa kubenefit katika industry hii ya music, na inavyozidi kukua kwa kasi inazidi kuprovide pia opportunity nyingi, kwa sababu watu sasa hivi wanahitaji burudani, wamekuwa na stress nyingi sana, so wanahitaji kuweza kuburudika kwa asilimia kubwa sana, na kuburudika kunahitaji ushirikiano wa hii timu kubwa zaidi, iwe kuanzia producer, iwe msanii, iwe promoter, iwe manager, iwe director, iwe watu wote ambao wanahusika katika industry hii wa play part hii kwa asilimia kubwa sana, ili kazi zizidi kwenda viral kwa kiasi kikubwa sana. So hivi ndivyo ambavyo tunakuwa na play sifa zaidi kwa Diamond Platnumz na kuweza kusema amezidi kukua, lakini pia na kwa wasanii wengine tunakuwa tunawapa sifa kwa kwamba muziki unazidi kukua kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So kadri ambavyo anazidi kukua pia anazidi kuvutia idadi kubwa ya watu kutaka kulock in kwake na kuendelea kupata vitu vingi sana kutoka kwake. So kuna moja kati ya issue ambayo imekuja kuibuka hapa katikati na kuweza kuleta gumzo kweli kweli, kwa sababu Diamond Platnumz yupo na mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye of course amekuwa ni mtu wa karibu sana for this time around wa Diamond Platnumz, na amekuwa ni moja kati ya watu ambao wana impact kubwa sana katika maisha ya Diamond Platnumz na kumtengeneza Diamond Platnumz kuwa katika lifestyle fulani hivi ambayo ni ya kitofauti, kwa sababu toka ameanza kudate naye Kusikia skendo kwamba ana date na mwanamke mwingine, lakini pia hatujaweza kusikia skendo ya Zuchu labda yuko anahusishwa na mahusiano na mtu mwingine. So wote wamekuwa na impact ya level ya aina moja na wamekuwa na ushirikiano wa aina moja kweli kweli, na wameendelea kuishi katika mazingira ambayo yalikuwa ni bora kwa kiasi kikubwa sana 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 sana. So jambo ambalo limeweza kuhappen limekuwa limeleta gumzo kweli kweli, kwa sababu kilichoweza kuhappen kimeleta vurugu au mtafaruko kweli kweli kwa familia ya Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. Hii ni moja kati ya issue ambayo imeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na kwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu idadi kubwa watu bwana kama vile ameweza kupata attention ya tofauti na kuweza kuchukulia hili swala katika level ya hali ya juu sana. Kumbuka kwamba Zuchu aliweza kuonekana kama vile hakubaliki sana kwenye familia ya Diamond Platnumz, especially kwa mama wake na Diamond Platnumz, lakini pia na wengine wengine wengi ambao ilionekana kipindi kile ambacho waliweza kugombana na Diamond Platnumz ilikuwa before ya Ramadhani, kiasi kwamba kila mmoja akaweza kwenda njia yake, na ugomvi ulikuwa ni heavyweight sana kutokana na video ya mapose kuweza kuachiwa na vitu kama hivyo, na kuweza kuonekana Diamond Platnumz ameweza kufanya challenge na mzazi mwenza ambaye ni Zari the Boss Lady. So ugomvi ndipo ambapo aliweza kuanzia, lakini familia yake ya Diamond Platnumz ilionekana kama vile imependezwa tu na kitu ambacho kimeweza kuhappen kwamba Zuchu ameweza kuondoka na vitu kama hizo, kutokana na sababu ambazo alitoa kwamba hata media nyumbani imekuwa ikimsema sana, lakini pia watu wengi wamekuwa wakionekana wanamuweka mbele sana, especially Diamond Platnumz, na kuweza kupigwa na hasa watu ambao wameenda kinyume na yeye na vitu kama hivyo. So at the end of the day bwana, kwa hichi ambacho kimeweza kuhappen kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kuonekana kwamba alipewa mafuta ambayo yako kidogo na sumu na vitu kama hivyo, na ndio ambayo ameweza kumharibu sura yake. Ugomvi umeweza kuhamishiwa kweli, naweza nikasema ugomvi wa familia umeweza kuhamishiwa kwa Zuchu kwa kuweza kumlaumu kwa hichi ambacho wamekifanya kwa Diamond Platnumz, kwa sababu sio kila mafuta bwana anataka mfaa mtu mwingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya na makengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu New Trending, kwa sababu New Trending for better info.